Tunapoendelea na huduma jioni ya leo, muendelee pia kutuombea, kwa sababu huduma hii inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukafanya lolote, na hata ukihisi kuwa tunafanya ni kwa sababu Mungu wa mbinguni yuko upande wetu. Leo tutakuwa tuna somo la pekee, somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Na somo la jioni ya leo linatoka kitabu cha Luka sura ile ya 17 na fungu la 11 mpaka la 19. Wale kenda wako wapi? Ninarudia sababu naona kuna watu wanaandika, na niseme tu makambi haya ya mtaa huu wa Rombo, kituo cha Rombo Mkuu, watu nimefurahi wanafungua Biblia, jambo ambalo linatia moyo. Na niwaambie, uwe na Biblia ya kwenye simu, lakini uwe na Biblia yenyewe kabisa. Na wale wazee wa zamani, tunzeni nakala zenu za Biblia, kwa sababu tayari kuna Biblia zimeshaanza kusambaa ambazo zimepunguza baadhi ya mambo. Kuna Biblia ambazo hautaona habari ya pembe, si pembe 10, si nini, hauoni. Kwa nini? Shetani yuko kazini. Na hizo simu, hizo Biblia za kwenye simu hizo, kabla haujasoma mbele za watu, jaribu pia kupitia fungu ulihakikisha kwenye Biblia. Watu wameshaanza kucheza nayo. Mimi nimekuta nayo mafungu mengi sana ya kupitia Biblia hizi soft hizi, kupitia application hizi, wameanza kubadilisha mambo. Pastor, sina wewe umeshashuhudia hiyo. Kwa hiyo natakia Biblia yako ya online uithibitishe na Biblia tangible. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu unaelekea mwishoni. Kwa hiyo tutaangalia mafungu hayo, fungu la 11 mpaka fungu la 19 nitasoma. Luka 17 fungu la 11 hadi 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba wamepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19. Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tupatie Roho Mtakatifu tuweze kujifunza katika kisa hiki. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Wale kenda wako wapi? Kauli ya wale kenda wako wapi ni kauli kutoka kwa Yesu. Ni kauli inayosisitiza tabia ya shukrani. Ni kauli inayosisitiza tabia ya kutambua matendo makuu ya Mungu. Wale kenda wako wapi? Lakini kabla sijazama katika somo langu la jioni ya leo, kuna jambo ambalo natamani msikilizaji, natamani mtazamaji unayefuatilia hotuba jioni ya leo, pamoja na watu tulioko hapa katika kanisa la Rombo Mkuu, tuelewe Yesu anaweza akasikia ombi lako na muda huo huo usipone. Unapoendelea na safari ukapona. Haleluya! Yaani amewaambia badala ya kuwaponya, amewaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wao wamemlilia Bwana mkubwa, uturehemu. Yeye anamwambia tunaumwa, sisi tumetengwa, sisi tuna ukoma, sisi tumedhalilishwa. Watu wenye ukoma walitengwa mbali kabisa, wasiingiliane na ndugu zao, waliwekwa mbali kabisa. Lakini walipomwona Yesu wakamkimbilia, wakamwambia uturehemu. Walimwambia tunaomba utufanyie uponyaji, tunaomba kupona. Yesu badala ya kuwaponya akawaambia nyie nendeni kwa makuhani. Na ukumbuke kwa makuhani huwa wanaenda wenye ukoma waliopona, ili kuthibitishwa na makuhani wapate kibali cha kuchangamana na watu wasioumwa. Ingelikuwa rahisi kwa wale wenye ukoma kumwambia Yesu bado tuna ukoma, lakini wakaondoka kwa imani. Unapoomba jambo lako, inuka, ondoka kwa imani. Maandiko yanasema mnapoomba aminini ya kuwa mmepokea. Haleluya. Ukiwa njiani wakagundua kuwa wamepona. Wakagundua kuwa wamepona. Wakagundua kuwa wamepona. Walikuwa njiani kwenda kwa makuhani. Walikuwa njiani wakitembea katika barabara ya imani. Wakitembea kwa maana barabara ya imani kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 10 fungu la 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Wakatembea katika barabara ya kusikia neno la Kristo aliyewaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kristo akisema tekeleza. Haleluya. Acha kuwa mbishi mbishi, tekeleza. Sasa jioni leo tunaangalia wale kenda wako wapi? Kenda wako wapi? Yaani wale tisa wako wapi? Ni swali la Yesu. Mwalimu Liamganda, ni swali la Yesu. Ni swali la nani? La Yesu. Anamuuliza Msamaria. Kumbuka walioondoka bila kurudi ni Wayahudi wenzake.
Wayahudi wenzake na Yesu. Lakini Msamaria akakumbuka ya kwamba napaswa kurudi kwa shukurani, napaswa kurudi nimrudishie Bwana utukufu. Naomba niseme kitu hapo. Unajua watu wengi tumekuwa ni waoga. Hata ukitendewa makuu hauko tayari kusimama na kukiri, kusimama na kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Na hata ukishuhudia wanakwambia unajionyesha, ukishuhudia wanakwambia unajifanya uko karibu sana na Mungu. Sikiliza, shuhudia matendo makuu ya Mungu. Na kwa taarifa yako, maandiko yanasema shetani alipotupwa duniani, ole ikatolewa, na akasema, maandiko akasema ya kuwa watamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Kwanza kwa damu ya mwana kondoo, pili kwa neno la ushuhuda wao. Shuhudia, elezea matendo makuu ya Mungu. Akarudi peke yake. 9 wakaendelea na mambo yao. Yesu anastahili shukurani. Yesu anastahili utukufu. Na ndio maana sasa anamwambia maneno haya mwishoni, nimeyapenda. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Watu wenye shukurani ndio watu watakaookolewa. Yaani ningekuwa na muda mwingi ningekuwapa visa vingi vya watu wenye shukurani, namna ambavyo waliokolewa, namna ambavyo walitoka mahali walipo wakaenda hatua ya pili, namna ambavyo miradi yao imefanikiwa, namna ambavyo familia zao zimefanikiwa. Watu wenye shukurani, watu wanaojitoa kwa ajili ya Mungu, watu wanaojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, watu wasioangalia salio. Nampenda mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Kadogosa. Nyie mnamfahamu, aliwahi kuwa shule za huku NTC. Mwalimu Kadogosa amekuwa mwalimu, mimi nikiwa mwanafunzi, lakini baadaye tukawa wote ofisini pale Morogoro, mimi nikiwa manager wa redio, yeye akiwa mkurugenzi wa elimu. Hatimaye mizunguko mizunguko, watu ni wale wale, tukakutana Kitungwa, yeye ni mwalimu wa English, mimi ni mwalimu wa Bible Knowledge na chaplain na mchungaji wa mtaa. Siku moja alisimama, aliongea kitu kizito sana. Yule Namala, yule Msukuma, yule mzee, akawaambia watumishi, akisisitiza habari ya shukurani kwa Mungu. Na niwaambie, mimi nimemchunga yule mzee, sijai kuona mtu anayepambana katika kuchuchumilia wokovu kama yule mzee. Yaani unaweza ukaona sadaka mpaka ukashtuka, mbona kubwa sana. Alisimama akawaambia watumishi ya kuwa jamani, Mungu hapunji. Ulikuwa ni mjadala wa sadaka ya shukurani. Unajua sisi hapa Kitungwa Adventist wanafunzi ni wengi, washiriki wengi ni wanafunzi, tumepewa goli kubwa. Mzee akasimama akasema, wapendwa, Mungu hapunji. Unapomrudishia shukurani umepanda, na kama umepanda utavuna tu. Haleluya. Akawatia moyo. Baada ya muda mwalimu mmoja akaniambia, Pastor, nilijaribisha mambo yangu yamekuwa tofauti. Kuna mtumishi mmoja sadaka ya kambi yeye peke yake alitoa 500,000. Mwalimu, 500,000 ni zaidi ya nusu ya mshahara wake. Akatoa sadaka ya shukurani. Kwa nini unajua? Akamwambia mchungaji, kweli huyu mzee nimemuelewa. Nimekula mshahara kwa muda wa mwaka mzima, nashindwa kumpa Mungu hata shukurani kwa mshahara wa mwezi mmoja. Halo, kama unanielewa punga mkono.
Yaani inawezekanaje nimekula mishahara ya miezi yote nashindwa kutoa shukurani mshahara wa mwezi mmoja? Hivi niwaulize kambi la Rombo Mkuu, niwaulize goli tulilopewa ni kubwa? Goli tulilopewa ni kubwa? Mbona mjibu ni kubwa? Yaani kama kila mtu akisema Mungu mimi nakupa angalau pato langu la 1 ya 12, yani nakupa shukurani pato langu la mwezi mmoja katika miezi 12, na wahakikishia Rombo Mkuu mlipaswa kuwa na goli la milioni 10. Na leo Bwana amekuja kuniambia, amenituma niwaambie kwamba anaangalia na anazingatia wale wasiorudi kwa shukurani. Anauliza wako wapi? Na mimi na wachungaji wenzangu tumekuja kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tumetumwa kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasio na shukurani, wale wasiotazama pumzi waliovuta. Mimi wakati wa corona nilipoteza babangu mdogo, tumbo moja na baba. Tumbo moja na baba. Mara ya mwisho tulikuwa tunalipa 720,000 kwa siku mashine ya oxygen. 720,000 kwa siku. Hospitali zote za serikali zilikuwa zimejaa. Tukapata private moja. Tukaambiwa kwa masaa 24 tunatakiwa kutoa 720,000. Kila lisaa shilingi 30,000. Alikaa kwenye mashine siku ya kwanza, kakaa siku ya pili, kakaa siku ya tatu, siku ya nne akalala mauti. Na hatukushindwa kulipa. Hivi ukipiga mahesabu ya pumzi ambayo umevuta mwaka mzima, hivi kweli utatoa 200,000 sadaka ya shukrani? Utatoa 500,000 sadaka ya shukrani? Utatoa 1,000,000 sadaka ya shukrani? Utagundua hauna cha kutoa. Yaani unatakiwa utoe mpaka Bwana aseme huyu amekuwa sawa sawa na Msamaria. Wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Na unajua kuna mtu mmoja mchungaji, kwa nini mnahubiri kutoa? Sikiliza, kutoa ndio dini. Kwa sababu ibada ya kweli inakamilishwa na matoleo. Ibada ya kweli inakamilishwa na matoleo. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Marko 19 utaona fungu la 41 mpaka 44, Yesu akiketi akielekea sanduku la hazina, akawatazama watu watiavo mapesa katika sanduku la nini? La hazina. Hatimaye anasema matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini akatia senti 2, kiasi cha nusu fedha. Yesu akainuka akawaambia wanafunzi wake, huyu mwanamke mjane ametia kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina, kwa sababu wale walitoa yaliyowazidia tu, huyu ametoa yote. Hello? Matoleo ni ibada. Nimewahi kwenda Shengena. Sikiliza, hata shetani ibada zake hazikamiliki bila matoleo. Tulienda Shengena na Pastor Singo kiwa anasoma Suji. Pastor Singo tumekuwa naye Suji pale, mimi nikiwa mbele yake kidogo muda saa moja. Tulitembea tukapanda milima tukaenda kule Shengena, tukiwa tunaenda Chome. Tulipita Tae, Mahande, Kondi, tukapanda kwa mguu. Tunapita kule tukakuta watu wameweka hela, wameweka na kuku wamechinja chinja huko nini, sisi tukachukua hela zile. Tukafanya kwa ni pocket money wanafunzi. Tukarudisha zaka na sadaka. Wakatuambia mtakufa nyinyi, hatujafa mpaka leo. Pastor Singo yuko Kigamboni, katibu wa ile field mpya, na mimi hapa niko hapo Misufini, mchungaji wa mtaa na hizo idara zingine. Tunadunda. Mali zote ni za Bwana, shetani hana hela. Mwambie rafiki yako shetani hana hela. Shetani hana hela.
Ina maana kuna Wapare walioenda kukamilisha ibada za umizimu Shengena. Ukija kwa Wabena Wakinga, wao wana matambiko yao wanayafanya katika msitu. Msitu unaitwa Nyumbanitu, nyumba nyeusi. Hauwezi ukaenda katika msitu wa Nyumbanitu kwa matambiko bila kitu mkononi, tena cha maana, kama ni mbuzi aliyenona. Kila kabila kwenye mila zao, kwenye ibada zao za kimila, hamna ibada ya kimila ya matambiko inayokamilika bila sadaka. Alafu shetani alivyo mjinga anakudanganya na wewe unadanganyika eti najua natoa tusipewe magoli, toa tu kwa moyo unaopenda. Mungu ni pendo. Halo, Mungu ni nani? Ni pendo. Anaposema utoe kwa moyo wa kupenda, yani utoe kwa moyo wa Mungu. Maana yake sio kwamba utoe kidogo. Mungu alitoa vyote. Mungu alitoa. Mungu alitoa. Kwa hiyo leo Bwana amenituma tupitie somo hili kwa haraka lakini na kwa kina. Yesu anawaponya watu 10 wenye ukoma. Yesu anawaponya watu wa 10 wenye ukoma. Ugonjwa huu ulikuwa ni laana kijamii. Ugonjwa huu ulikuwa ni laana kiroho. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni laana kimwili, lakini Yesu aliposimama kati yao, neema ikashuka, wote wakapona. Haleluya! Haijalishi umelaaniwa kiasi gani, inajalisha umemkimbilia Yesu katika makambi haya ukiwa na tumaini. Umemwendea Yesu ukiwa na tumaini, Bwana yupo kwa ajili yako. Wale kenda wako wapi? Leo Yesu bado anauliza swali hilo katika muktadha wa makambi, katika muktadha wa Idi ya vibanda, katika muktadha wa ibada, katika muktadha wa maisha ya kila siku. Anauliza wale kenda wako wapi? Inawezekana wale kenda ukawa wewe mwenyewe, kwa maana umerudisha shukrani, lakini sio sawasawa na baraka za Bwana. Rombo mkuu, goli la milioni 2 sina laki 3 na laki ngapi, ni la kumaliza mtu mmoja tu. Milioni 2 si milioni 2 na laki 3 si laki, mtu mmoja tu. Si goli la ujenzi wa field wa conference milioni 1 sina laki 4 sina laki 3, ni mtu mmoja tu aliyekutana na Yesu akapata uzoefu wa baraka za Mungu na akajua ya kuwa Mungu anahitaji na anastahili utukufu. Mungu anastahili kushukuriwa. Mungu anastahili kuambiwa asante. Kenda wako wapi? Tutaangalia sehemu chache katika mada hii ya leo. Sehemu ya kwanza ambayo natamani tuweze kuiangalia leo, Yesu alikubali kukutana na waliosahaulika. Yesu alikubali. Jamii ya watu wenye ukoma ni jamii iliyosahaulika. Yesu yuko tayari kukutana na wewe ambaye umetengwa katika jamii, wewe ambaye umeonekana ufai. Yesu yuko tayari, muite. Ukimuita ataitika. Haleluya, yuko tayari. Wenye ukoma walikuwa nje ya mji. Yesu aliwafuata mahali pa mateso yao. Walipopaza sauti, Yesu Mwalimu, uturehemu. Yesu hakuwapuuza, aliwapa agizo la imani, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Haleluya, agizo la imani.
Zaburi 34 fungu la 6, maandiko yanasema, Zaburi 34 fungu la 6, mtu huyu alimlilia Bwana naye akamsikia, akamwokoa na taabu zake zote. Unapomlilia Bwana, Bwana ameahidi kukuokoa na taabu zako zote. Nabii Ellen G. White katika kitabu cha Christ Object Lessons, Christ Object Lessons ukurasa 190, nabii anasema hivi, kwa ajili ya upendo wa milele Kristo alishuka kumtafuta yule aliyepotea. Yaani kwa ajili ya upendo wa milele Kristo alishuka kumtafuta aliyepotea. Ni gharama kubwa kiasi gani! Akaacha kiti cha enzi, akashuka, akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, akazaliwa kama mtu kwa ajili yako. Natamani uone gharama ambayo Yesu aliingia kwa ajili ya maisha yetu. Anastahili shukurani, anastahili utukufu. Yesu yuko tayari kutusaidia. Lakini je, tutarudi kwa moyo wa shukurani? Je, umekuja na donge nono kama matokeo ya baraka ambazo Bwana amekutendea toka kambi la mwaka jana mpaka kambi hili? Baraka zingine tunadhania ni hali ya kawaida. Nilikuwa naongea na wachungaji jana baada ya matokeo ya form 6. Binti yangu alikuwa anaomba Mungu amsaidie katika kozi yake ya PCB kule Maswa Girls, ampatie 1 ya pointi 3. Lakini Bwana akasema ninakupa 1 ya pointi 8. Na jana nikamwambia binti yangu wala usihofu, sababu hata hakuwa tayari kunipa matokeo. Nikampigia, nipatie namba yako. Anajisikia shida kwa sababu anaona amefeli, alitaka 1 ya pointi 3, amepata 1 ya pointi 8. Nikamwambia binti yangu, hata hiyo ni majibu ya Mungu. Haleluya. Sababu si kuna watu wana 0, si kuna watu wana 4, si kuna watu wana 3, sawa? Si kuna watu wana 2. Mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani. Yaani kwa kitendo cha Mungu kumjalia mwanangu, kuwajalia watoto wetu, tunapaswa kuja na shukurani. Na niwaambie, katika sikukuu za vibanda hadi mimba inapaswa kutolewa sadaka ya shukurani. Kuna watu hawashiki mimba. Umeshika mimba, thamani ya hiyo mimba itapimwa na sadaka unayotoa. Kuna watu mimba zinatoka, wewe umejifungua, sadaka utakayoleta itawiana na uzito wa baraka ya mtoto. Unajua, ndio maana tumefungiwa nje ya baraka za Bwana, kwa sababu huwa hatuhesabu baraka za Bwana, tunachukulia kawaida kawaida. Umezaa watoto, hao watoto, kila mtoto leta sadaka ya shukurani, na ndiyo siri ya pekee ya ulinzi wa watoto wako. Watolee sadaka ya shukurani. Kama unanielewa, punga mkono. Umeoa mke wako, hata kama anakusumbua sumbua, lakini hajakuua. Wako wanawake wameua waume zao, toa sadaka ya shukrani. Mungu, hii nashukuru, pamoja na fujo fujo zake zote, lakini angalau sio kama wengine wanaoua waume zao. Toa sadaka ya shukrani. Mme wako hata kama ana shida shida, lakini hajafikia wale ambao wameua wake zao, mwambie Yesu asante na kuhakikishia kwa kutoa sadaka ya shukurani kwa sababu ya mme wako, mke wako, unafanya ndoa yako itengenezwe na Bwana. Siri iko kwenye sadaka.
Inenee sadaka. Mwambie Yesu, hii natoa kwa ajili ya mume, hii natoa kwa ajili ya mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili, mwanangu wa tatu, hii natoa kwa sababu ya mke wangu. Rudisha sadaka kulingana na baraka, kwa maana mume uliye naye ni baraka, watoto ulionao ni baraka. Mwambie Yesu asante. Kuna watu hata mme wa ajabu ajabu hawana. Bwana, ningepata angalau tu na mimi nikaitwa Mrs. Somebody. Wewe unaye, hata kama ni kichaa bado ni mme, na wewe ni mke, mke wa mwanamume kichaa. Mume wa mwanamke kichaa. Na nikawafundisha, kumbe sio nyinyi, kwamba kila mtu ana asilimia za ukichaa. Na kwa sababu kila mtu ana asilimia za ukichaa, lazima ujue kichaa cha mme wako kimelalia wapi ili usikiamshe. Jua kichaa cha mke wako kimelalia wapi ili usikiamshe. Hata mtaani wale vichaa huwa hawapigi kila mtu, wanawapiga waliowachokoza. Usichokoze kichaa cha mke wako, usichokoze kichaa cha mme wako. Akielekea huku, elekea huku, siku ziende. Hata hivyo maisha mafupi nayo yamejaa taabu. Yamejaa nini? Taabu. Tusiongezeane taabu kwenye ndoa. Mama, uko hapo kupunguza taabu za mme wako. Mume, upo hapo kupunguza taabu za mke wako. Leo ndoa zimegeuka kuwa sababu ya pressure, kuwa sababu ya misongo, kuwa sababu ya vidonda vya tumbo, kuwa sababu ya kisukari, kuwa sababu ya makansa. Ni kwa sababu ndoa, Bwana alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Leo mtu baada ya kuoa ndipo matatizo yanashuka. Mtu baada ya kuolewa ndipo matatizo yanashuka. Sikia baba, huyo mama hakuja kutafuta matatizo, alikuja na matatizo ili umpunguzie matatizo. Wewe mama, huyo baba alikuja ili umpunguzie matatizo. Kuna vimama utafikiri Radio Free Africa, akianza kuongea mpaka mzee anaamua kurudi saa 8 usiku. Nikupe siri mama, ukiona mme wako anachelewa kurudi, umezingua. Nakupa siri, hakuna mtu anayeweza kuchelewa kurudi nyumbani wakati nyumbani kumenoga. Kumenoga. Akigonga tu mlango umeshaanza, hey, ndio narudi. Umekuja na shilingi ngapi? Utafiti TRA. Yaani kuna vimama utafikiri TRA vinakusanya mapato. Na vimama vya design huko kwenu havipo. Vimama vya design hiyo havina mchango wowote kwenye familia. Na hata kama vina hela, yani hela yake yake, ya mume wake pia yake. Mimi si nimeolewa, nani kakwambia kuolewa ni kazi? Unaumwa wewe. Hata wale watu wanauza dawa, sisikia dawa za kuongeza nguvu za nani? Za wanaume, za wanawake. Hii kwa sababu kuna kazi. Kuolewa, na nikwambia kuolewa ni kazi. Ushindwe. Lakini pia wapo wanaume ambao ni wasumbufu katika ndoa. Yaani ni wasumbufu, na ili ujue mwanamume mke wako unamsumbua, utasikia kila mara, mama anaumwa, naomba niende nikamuuguze. Utafikiri kwao kazaliwa peke yake, kila siku anauguza yeye tu. Jiulize, kwao umezaliwa 8, anaenda kuuguza yeye, anakaa miezi 4 5. Ukiona hivyo jua umezingua, sio mpaka uambiwe. Hata kama hujui kusoma, hata kuangalia tu picha. Mimi nimejifunza, mama akiona nyumbani kumenoga, akienda kusalimia hachukui round. Utasikia hivi, samani mama, samani baba, nimeacha watoto. Hamna cha watoto, anazuga tu, nimeacha watoto. Watoto anakufuata wewe, umekumisi. Nimeacha watoto wadogo wako peke yao. Mwanamume ukizingua, hata kama ana watoto wadogo, hana time. Kaenda kutafuta peace of mind. Na haya yanawezekana ikiwa mama utafanya kazi ya kumpeleka mme wako madhabahuni, baba ukampeleka mke wako madhabahuni, mtolee sadaka ya shukurani ya makambi. Makambi haya baba, hela hii ninaambatanisha na jina la mme wangu, jina la mtoto, jina la mke, mtengeneze, atatengenezwa katika jina la Yesu.
Jaribuni muone, mtaniambia. Fundisho la pili katika somo letu, wale kenda wako wapi? Wote walipona. Yaani wote 10 walipona, lakini mmoja tu alirudi kwa shukrani. Yaani kambi hili kila mtu kwa namna moja au nyingine amebarikiwa, lakini utashangaa kuna mtu hajarudisha sadaka ya shukrani na wala hana mpango. Wewe hujaanza leo, walianza wale jamaa kipindi cha Yesu. Ili ujue kuwa Yesu hapuuzii wasiotoa, aliuliza wako wapi? Yaani sanduku likikaa hapa unaulizwa uko wapi? Mbona huonekani? Moyo wako mbona umekaa unajadili magoli wakati hata haujapiga mahesabu ya baraka za Bwana? Utagundua goli ambalo Mungu ulimpa kwa mwaka huu ni kubwa kuliko goli ambalo umepewa. Toa na kuzidi. Haleluya. Mmoja tu alirudi, na alikuwa Msamaria, mtu wa kabila lililodharauliwa. Alirudi akimsifu Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi mbele za Yesu. Yesu akauliza, wale kenda wako wapi? Yaani mtu ambaye hata sio Mwadventista anakuwa na shukurani kubwa kuliko wewe Mwadventista. Katika makambi ya Lukozi tulipokea jogoo kutoka kwa ndugu zetu Waislamu kama sadaka ya shukrani. Na niwaambie, yule Muislamu hakubakia kama alivyo, tunaendelea kuwasiliana. Alileta mke wake aliyekuwa anaumwa na mke wake alipona, na tumeendelea kuwasiliana. Nimekuwa mchungaji wa familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine tunateseka kwa sababu hatuna shukurani. Bwana atufundishe. Yesu anauliza wale kenda wako wapi? Zaburi ya 50 fungu la 14. Zaburi ya 50 fungu la 14 maandiko yanasema, mtoleeni Mungu shukrani, mkatimiza na nadhiri zako aliye juu, zake aliye juu. Mtolee Mungu shukrani. Ni agizo wala sio la conference, ni agizo wala sio la mwenyekiti wa conference, ni agizo la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anasema katika kitabu cha Counsels on Stewardship, mashauri juu ya uwakili, ukurasa wa 18. Nabii anasema hivi, Ellen G. White, wengi huona baraka kama haki yao na kusahau kuzirejesha kwa Mungu kwa moyo wa shukrani. Yaani wengi huona baraka kama ni haki yao na kusahau kumrudishia Mungu kwa moyo wa shukrani. Umetembea na bodaboda, umebebwa na mabasi, ajali zimetokea, wewe upo, mshukuru Mungu. Jambo la tatu, umuhimu wa shukrani katika makambi au idi ya vibanda. Unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 23 fungu la 34 hadi 41. Mambo ya Walawi 23 fungu lile la 34 mpaka 41, tutasoma hapo tuweze kuona umuhimu wa sadaka ya shukrani. Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 34 mpaka lile la 41, maandiko 33 34 hadi 41, maandiko yanasema, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huu wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mambo ya Walawi 23. Sahihi? Kumbe wao wana mjadala wao mwingine. Nidhania nasoma siku. Nena na wana wa Israeli waambie siku 15 ya mwezi huu wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Aka kafungu ndio kichaka cha wale ambao wanaikataa sabato ya Bwana. Kumbe hii ni siku ya kwanza kusanyiko takatifu katika siku ya kwanza ya sikukuu ya Idi ya vibanda. Yaani siku ya kwanza yenyewe ni tarehe 10 na ngapi? Na 5 ya mwezi. Maana ni siku ya kwanza ya sikukuu, sio siku ya kwanza ya juma. Hii ni siku ya kwanza ya sikukuu ya Idi ya vibanda, sio siku ya kwanza ya juma. Itakuwa kusanyiko takatifu. Mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, mtamsogezea Bwana sadaka ya moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya moto. Ni mkutano makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Fungu la 37. Sikukuu za Bwana ni hizi ambazo mtazipigia mbiu ya kuwa ni makusanyiko matakatifu, ili mumsogezee Bwana sadaka kwa moto, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na dhabihu na sadaka ya kinywaji, kila sadaka kwa siku yake. Zaidi ya hizo sabato za Mungu na zile na zaidi ya matoleo yenu, matoleo zaidi ya sadaka zenu za hiari, zaidi ya matoleo yenu na zaidi ya sadaka hizo za nadhiri zenu zote, na zaidi ya sadaka zenu za hiari ambazo mmempa Bwana. Lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7. Siku ya kwanza kutakuwa ni kustarehe kabisa kabisa, na siku ile ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa. Nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti na mitende na matawi na miti minene na mierebi na vijitoni, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7. Fungu la mwisho, nanyi mtaishika kwa sikukuu ya kuwa sikukuu ya Bwana muda wa siku 7 katika mwaka, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, mtaishika katika mwezi wa 7. Walikuwa wakitoa sadaka kila siku, na kila siku ilikuwa na aina yake ya sadaka. Na ndio maana tumesema siku ya Alhamisi tutatoa sadaka ya fedha na sadaka ya vitu. Kwa nini unatoa asubuhi na jioni? Si una watoto.
Toa leo, unamtolea huyu, unamtolea huyu, yani sadaka, sadaka kwa aina zake, sadaka kwa malengo yake, sadaka kwa aina zake. Alhamisi tutatoa sadaka ya vitu. Kesho tutatoa sadaka jioni, sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi wa conference kesho. Na nashangaa, yani nimeangalia mnapewaje magoli madogo madogo? Au pastor wenu rafiki sana na conference? 1,300,000 si 400,000. Hiyo si unamaliza wewe tu. Migungu yako ya ndizi hivi, kumna ndizi mna nini? Jaribu uone. Kwa kesho tutatoa sadaka ya ujenzi wa conference. Hata ukiwa huna, unatakiwa utoe, kwa maana unajua utapata. Wale ambao ni watumishi, unajua utapata. Wale ambao ni wafanya biashara, unajua utapata. Pale kanisa la Sua kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Manumbu, ni mzee mstaafu pale wa University of Sua. Lakini pia kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Magoma. Walijenga kanisa la Sua, kanisa la kwanza. Walienda kuchukua mkopo benki, wakaja wakamjengea Mungu nyumba ya sala. Hawa wazee wawili wamepitia zahama nzito, na Yesu amewatoa katika shimo la mauti. Yaani huwezi ukaelewa. Mmoja aliondoka Morogoro na ambulance, lakini madaktari hawana matumaini. Sasa hivi anadunda katika jina la Yesu, na ni wazee wenye umri mkubwa. Kwa nini maisha yetu yanakuwa yanayumba yumba? Sio watu wa shukurani. Yule mzee mmoja alipelekwa mpaka India. Akiwa India akamwambia Mungu, ninapotoka huku milango yote ya choo, choo sio choo, choo, choo cha kisasa nitaweka mimi. Alipotoka akatimiza nadhiri yake. Kwa nini usiongezewe muda wa kuishi wakati wewe ni mfereji wa baraka kwa kazi ya Mungu? Kwa nini Mungu asibariki miradi yako? Kwa nini Mungu asibariki familia yako? Kwa nini Mungu asizuie mabalaa wakati wewe ni mfereji wa kupitishia baraka kwenda kwa kanisa, baraka kwenda kwa jamii? Sikia, tumejinyima baraka kwa sababu ya uchoyo. Na familia pale tatu za wazee ambao yani mpaka unaogopa. Nilikuwa nafanya harambee ya ujenzi wa kanisa jingine pale Sua, kanisa la gorofa. Huyo mzee akasimama, nikamwonea onea huruma. Mzee, sasa unatoa shilingi ngapi? Natafuta hela nyingi hapa. Akasema mimi natoa 1,000,000. Mzee kweli mzee. Mzee, hivi mnanielewa? 1,000,000. Nikamwambia Mungu nisaidie, kama mzee anatoa 1,000,000, mimi je? Sema na mimi mchungaji 1,000,000 natoa hapa hapa. Sasa hivi unaweza ukatoa hapo hapo kwa sababu kuna simu, una forward tu kwenye account ya nini? Ya kanisa. Usisubiri kesho. Ukiona roho amekusukuma toa. Shetani anaweza akatengeneza kaigizo fulani hapo ukashangaa ukaingia majaribuni. Nafahamu kanisa haya, makanisa yana akaunti na wewe una akaunti, na siku hizi kutoa akaunti moja kwenda nyingine ni bure ukiforward kupitia app. Kama akaunti zinafanana. Sijajua ni MB lakini CRDB sasa hivi ni bure, NBC nimeona pia ni bure. Yule mzee akatoa. Siku hiyo tulipata keshi kama milioni 49 hivi. Hizo ni keshi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la kisasa. Mzee akasema nilishiriki kujenga hili, sasa linakuja hili zuri, namshukuru Mungu amenipa uhai mpaka leo naona hili lililo bora linaenda kujengwa na mimi naweka katofali. Aliposema katofali milioni hii. Mungu nafikiri atamwacha? Hawezi kumwacha. Mfikiri Mungu ana akili. Mungu ana akili. Waisraeli aliwaacha kipindi fulani kwa sababu walimuacha.
Tunakosa baraka kwa sababu tumemwacha Bwana, na baraka ziko kwenye matoleo.